Kwa heshima kubwa sana, napenda kuwakaribisha nyote kwenye siku hii muhimu katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam.
Ni mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda akifungua siku ya Dar es Salaam, Dar es Salaam Day, jukwaa la fursa za uwekezaji lililowakutanisha wadau wa biashara nchini lililoambatana na maonyesho ya kibiashara ya Sabasaba Julai 10, 2025. Jukwaa hili limekuwa maalum kwa ajili ya halmashauri mbalimbali mkoani Dar es Salaam kuwaeleza wadau wa uwekezaji na wafanyabiashara nchini wa ndani na wa nje ya nchi kujua fursa na maeneo ya uwekezaji katika halmashauri hizo. Hata hivyo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ubungo aliwakilishwa na mchumi wa halmashauri ndugu Andambike Kiomo, ambaye amewaeleza wafanyabiashara kuwa Ubungo mbali na kuwa na fursa kedekede za uwekezaji, lakini muhimu zaidi kuna maeneo yasiyopungua 16 ya uwekezaji yaliyogawanyika katika maeneo 6 ya kisekta, ambapo miongoni ni pamoja na sekta ya kilimo, michezo na utamaduni, sambamba na sekta ya viwanda, biashara na uwekezaji.
Mwandishi
Kwa muhtasari, tuna maeneo 16 ya uwekezaji ambayo yamegawanyika katika maeneo 6 ya sekta.
Kwamba idadi ya vitabu
Eneo la kwanza,
ndivyo hivyo hivyo
tuna eneo ya sekta ya kilimo.
Kitaji amesema
Tuna fursa ya kuwekeza katika machinjio ya kisasa, tuna fursa ya kilimo mjini pamoja na ufugaji wa samaki. Tuna eneo la Kibesa lenye ekari 28. Hii limetengwa na ni mali ya halmashauri. Eneo la pili sekta ni sekta ya michezo na utamaduni.
kuwepo sokoni.
Tuna maeneo mawili katika sekta hii.
Sokoni
Eneo la kwanza tuna
halafu mimi ndio naibiwa
fursa ya ujenzi wa Ubungo Sport Arena na ujenzi na uendelezaji wa kiwanja cha michezo Mburahati.
sheria kwamba mwekezaji au
Maeneo haya yote ni ya halmashauri, na kwa upande wa Ubungo Sport Arena iko eneo la Kwembe Mjiteni yenye square mita zaidi ya 43,268, na pale Mburahati tuna square mita 3,500.
lakini kuendelea pesa
Maeneo haya yanafaa kwa michezo, lakini pia kuwa sehemu ya maandalizi ya viwanja vya kupokea wageni mbalimbali kwa ajili ya michezo. Eneo la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni sekta ya viwanda, biashara na uwekezaji.
kwamba
Tuna eneo la kwanza pale Shekilango Complex, ni kituo ambacho tunatarajia kifanyiwe biashara, na eneo hili lipo kata ya Ubungo na lina ukubwa wa ekari
itakuwa ambazo zilikuwa
8.3.
watu
Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji kwenye eneo hili.
sasa. Kwa hiyo
Eneo la tatu kwenye biashara, la pili kwenye biashara, tuna eneo la viwanda vidogo ambalo tumelitenga katika kata ya Kwembe na viwanda vya kati. Kwa wale wote ambao wana viwanda wanataka kufanya biashara na manispaa ya Ubungo, tuna eneo tayari ambalo linamilikiwa na halmashauri. Eneo la tatu tuna eneo la ujenzi wa hoteli. Hapa tunalenga hoteli za nyota 5 na kumbi za mikutano za kisasa. Tuna eneo pale Sinza karibu na makaburi, eneo lile ambalo ni sehemu ya ile soko. Alafu tuna eneo pale Sima mbili na Mbezi. Haya maeneo ya halmashauri yanamilikiwa na manispaa, na tayari kwa mwaka huu wa fedha tunajenga hoteli ya nyota 5, iko hatua za mwisho za ukamilishaji wa michoro na design, na tunakaribisha sasa wawekezaji kwa ajili ya kuendesha. Wakati ujenzi unaendelea, maana kuna watu ambao tunahitaji ili waendeshe hiyo hoteli. Eneo lingine tuna eneo pale kituo cha uwekezaji cha East Africa Logistics Center. Ni kituo ambacho tunashirikiana nao na kiko hatua za mwisho kufunguliwa. Tayari wenzetu pale wana frame za biashara. Kwa hiyo mnakaribishwa katika eneo lile wananchi kwenda kupanga zile fedha kwa ajili ya biashara. Lakini eneo lingine ambalo tutalilink na kituo cha uwekezaji ni ujenzi wa magari au storage facilities kwa ajili ya kuwezesha mahitaji ya uhifadhi wa mizigo. Eneo lingine ni pale Magufuli, kituo cha mabasi. Kwa wale ambao wanatembelea kituo cha Magufuli, kuna eneo ambalo linaendelea kukamilishwa, tunaita basement 1 na basement 2. Lile ni maalum kwa ajili ya biashara. Tuna shopping malls, tuna huduma za kibenki, tunawakaribisha wawekezaji kupata eneo lile kwa ajili ya hizo huduma. Lakini pia tuna space kwa ajili ya gym. Kwa hiyo kama una interest ya kuwekeza katika gym na ule ukanda wote wa Mbezi, Kwembe, Kibamba, hakuna gym ambayo ni ya kisasa inaweza kuaccommodate watu wengi. Eneo la mwisho sio kwa ni eneo la miundombinu. Tuna fursa ya kujenga parking ya malori. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna maeneo mawili kwa ajili ya magari madogo na malori. Haya maeneo tayari tunayo kata ya Mbezi na Kibamba pamoja na Kwembe. Lengo ni kwamba kwa kuwa ni lango la kuingilia, tunatarajia angalau malori mengi ambayo yanasababisha foleni katikati ya mji yaweze kuishia eneo la Mbezi. Lakini kwenye eneo la pili, kwenye magari madogo, kwenye maeneo ambayo kuna vituo vya mwendokasi, tuna maeneo kwa ajili ya kujenga parking ya magari madogo ili kupunguza msongamano wa magari ambayo yanaenda, watu wakitoka majumbani kwao waweze kufikia katika maeneo, wanaacha magari, wanachukua mwendokasi, wanaenda kwenye maeneo mengine ya mji. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la mwisho ni waste management. Hapa tuna maeneo ya uwekezaji kwa ajili ya fursa ya taka. Katika eneo hili tunazalisha tani zisizopungua 828 kwa siku. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji ili kuimarisha kwenye hii sekta. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi tunawakaribisha wawekezaji wetu kutoka maeneo tofauti tofauti, kwa sababu Ubungo ndio lango kuu la kuingia na kutoka kwa kutumia njia ya barabara. Asante mheshimiwa.
Siku hii maalumu kwa ajili ya serikali na wawekezaji iliandaliwa na serikali na mgeni rasmi alitakiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert John Chalamila, ambaye aliwakilishwa awali na mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda na baadaye mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule, ambapo katika hotuba yake amewataka wawekezaji kujua hitaji la walaji ambao ni wananchi kabla ya kuwekeza katika maeneo hayo. Siku hii maalum ya Dar es Salaam, Dar es Salaam Day, ilikuwa na kauli mbiu isemayo fursa kwa wawekezaji mkoa wa Dar es Salaam, iliyoambatana na maonyesho ya 49 ya kibiashara nchini, imefanyika katika eneo la Sabasaba Dar es Salaam.
Nataka kujaribu kuangalia fursa, wewe jiulize tu, jamii hii inataka nini kwa sasa? Leo hii Dar es Salaam, kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, tuna watu milioni 5.3 hivi, na mpaka hii 2025 idadi hiyo imeongezeka kidogo. Sasa kabla hujaenda kwenye kuangalia fursa, wewe jiulize, hivi hawa watu milioni 5.3 wanahitaji kitu gani? Jiulize, hawa watu wanahitaji kusafiri, kwa maana ya usafiri wa majini, usafiri wa nchi kavu. Idadi hiyo pia inahitaji chakula cha aina mbalimbali. Idadi hiyo pia ya watu wanahitaji sehemu ya kulala. Idadi hiyo pia ya watu na inaongezeka, wanahitaji huduma zingine mbalimbali za elimu, za afya, za usafi kwenye maeneo yetu huku. Ukijua changamoto hizi ambazo wananchi wako nazo kwenye haya maeneo, utaiona fursa iko pale.
Kutoka Sabasaba Dar es Salaam, mimi ni Kulwa Mwaijuru wa Msasa Media.